Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe. Naam, kupitia mchezo wa leo uliopigwa katika uwanja wa Uhuru, dimba wa Uhuru, kati ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam na Azam Sports Club ya Dar es Salaam, ambao matokeo yamekwenda kwa bila bila. Naam, akiongea katika baada ya mchezo huo watu wa Vumbua TV tulimfuata kapteni wa Simba John Bocco baada ya kutoka na majeruhi na kuonyesha kiwango kikubwa kwa leo, lakini akiweza kufanya matokeo Simba ipate matokeo chanya na hivyo kupelekea sare ya bila kufungana. Akiongea baada ya mchezo huo, nahodha John Bocco tukimnukuu amesema anamshukuru Mwenyezi Mungu kwani mechi imeenda salama na wao kama klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam wamecheza vizuri. Lengo lao lilikuwa kuyapata matokeo chanya, lakini kama unavyojua mpira una sehemu tatu na matokeo matatu, kuna kushinda, sare na kufungwa. Hivyo pointi moja na walioipata leo imewapeleka anasema imewasababisha Simba kufikisha alama 82 ambazo inazidi kuwaacha wapinzani wao Young African Sports Club ya Dar es Salaam. Na akisema hivyo anasema si wao walitegemea matokeo mazuri, lakini yaliyokuja napo pia ni mazuri. Wao yeye kama kapteni anawashauri wachezaji wenzake wajifunze kupokea kila aina ya matokeo na kupambana kusonga mbele, kwani kombe ni lao na wanajiamini kwamba wanalichukua. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.